Yeah.
Merci beaucoup. Mwakoze kubona mwese mwashoboye gushika hano. Nibaze ko niteka kuri twebwe, niteka ku muziki wacu. Nibaza ko kuba turi ngaha twese turazi ikintu gitumye turi hano, ni DramaTconcert izoba kuwa gatandatu. And then ku ruhande rwacu nk'aba artiste turi tayari, twarahejeje kwitegura bikomeye. Si ku ruhande rw'iwacu twenyene, n'abo kuva muri Tanzania bose nico kimwe. And then we are here gukora amateka azoja mu yandi mateka amaze gukorwa ngaha mu Burundi. And nongera ndabaha ikaze kandi muri press no muri concert. Nibaza ko mwese tuzoba turi kumwe. And then ibindi turagenda tubimenya bivanye n'ivyo bagenzi banje bagenda barababarira. So murakoze cyane.
Avuze neza kandi cyane, nababwiye ko tuza turavanga indimi kugira ngo twese dushobore kumvikana. Tuko na wageni kutoka Tanzania. Tunaanza kwa MR BLUE the Living Legend, tunafuatisha DVOICE, anafuata Dayo, anatuambia jinsi mapokezi yalikuwa, ila mnaweza mkatuambia tena jinsi mnajiandalia concert ya Saturday. Tukitoka hapo tutaweza kuwapa muda na wasanii wetu wakubwa sana wa hapa Burundi. Tutaanza na Mr. Champagne, tupate MELANIN BOY, ALVIN, Sevan, watuambie jinsi nao wanajiandaa. Karibu sana.
Merci beaucoup.
Merci à vous aussi.
Asante sana. Thank you very much. Salamu alaikum. Nashukuru sana kuwepo hapa na ni muda mrefu sijakuwepo hapa. Miaka 20 iliyopita nilikuwepo hapa na nimefurahi kuwepo tena hapa. Sina mengi, nimekuja kwa ajili ya kusupport DRAMA-T, mdogo wangu, muziki wake mzuri na wote ambao watakuwepo huko. So tunaomba support yenu watu wa Burundi, na tunashukuru sana kwa mapokezi yenu ni mazuri sana. Tumefurahi, tumekula vizuri, tumelala vizuri. Kwa hiyo tegemeeni kazi kubwa sana kutoka kwetu, na Tanzania tunawasalimu sana. Yeah.
Asante. Karibu sana DVOICE.
Habari za mchana kwa kila mmoja. Mimi naitwa DVOICE Jini all the way from WCB Wasafi. Kwanza nipende kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ningependa nitoe shukrani za dhati sana kwa ndugu zetu wote wa Burundi. Actually sikutegemea mapokezi, the way watu wametupokea, the way it, yani tunajisikia kama vile tupo home. Ni mazingira ambayo actually tumeyapenda. So far kilichotuleta hapa ni DramaTconcert, na sisi kama wasanii wachanga au wasanii wenzia ambaye tunachipukia kukua na kuhitaji kuwa mastaa. Ujue sisi ndo mastaa wakubwa baadaye, baada ya miaka 3 huko ndo tutakuwa wasanii wakubwa zaidi. So tupo katika kumsupport kwa sababu katualika na ni vyema sisi kuja, lakini pia nilitamani kuwepo Burundi, lakini uzuri pia hii tamasha imenikuta kipindi ambacho nimeachwa. Kwa hiyo maumivu yangu ya mapenzi yote nitayamalizia kwenye jukwaa. Yaani kiufupi nitaimba mpaka nipokonywe maiki. Yaani nitaimba sana. Na uzuri pia hii concert imetukuta kipindi ambacho actually mimi naachia wimbo wangu mpya leo usiku featuring Mbosso. Kwa hiyo ni bahati kwa mara ya kwanza naachia wimbo wangu mkubwa ambao nitafunga nao mwaka nikiwa nipo Burundi, then nitaperform kwa mara ya kwanza hapa hapa Burundi. Kwa hiyo ni neema kwangu, lakini pia nahisi itakuwa ni neema kwa mashabiki wa DVOICE wote ambao wapo Burundi. So by the way, wewe kama shabiki wangu, shabiki wa DramaT na shabiki wa kila msanii, cha kufanya usikose, tukutane hapo siku ya tarehe 23 Source du Nil. Andaa mapema sana. Mashabiki zangu nishaambia mapema, nitaimba paka nipokonywe maiki. Wasiponipokonya nitafunga mimi tamasha na nitaomba nifungue show. Asante sana.
Asante. Huu mwaka lazima kinuke. Dayo, karibu sana.
Asante.
Bwana shukuru sana. Mambo vipi? Asalamu alaikum. Mimi ni Dayo aka Mangi. Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ningependa kushukuru my brother DramaT kwa kufanya mimi kuwa hapa Burundi kwa mara yangu ya kwanza kabisa, na nitakwenda kuperform Burundi.
Nimejipanga vizuri, lakini pia nimependa mapokezi, tumefikia sehemu nzuri, lakini pia kwa mara yangu ya kwanza kuijua Burundi, nimependa mazingira na kila kitu. Kwa hiyo ningependa kuambia watu wanaopenda muziki mzuri tunakutana tarehe 23. Lakini pia kama DVOICE pia leo siku saa 6 naenda kutoa wimbo wangu wa kwanza ambao nimefanya J Melody, unatoka saa 6 hapa Burundi, na promotion nzima itafanyika hapa hapa Burundi. So ningependa kuambia mashabiki wangu wa muziki mzuri tunakutana saa 6 pia kucelebrate wimbo wetu mpya, lakini pia siku ya performance nitaperform pia huo wimbo. Ni bonge moja la wimbo, nawapenda sana, nashukuru pia kwa mapokezi na upendo mliokuwa nao. Hivyo.
Asante. Acha tuweze kusikia na wasanii wetu wa Burundi. Ni wasanii wakubwa, ni wasanii ambao washafanya vitu vikubwa sana. Tunaanza na Mr. Champagne, karibu sana.
Yes. Jambo. Asante. Shukurani za dhati kwa watangazaji wote ambao mko hapa, na nafurahi sana niko upande wa The King MR BLUE, DVOICE yuko hapo, Dayo yuko pale, alafu DRAMA-T yuko pale. Unaona kama vitu vitakuwa ni moto, sio mchezo hapa. Watu wasiwasi kama hii le 23 tunaenda kufanya blague. Maana pale kutawaka moto, batu bakuye batafurahi sana juu hiyo siku, hata mvula kitanyesha, tuko tutafanya maajabu na haitanyesha. Alors batu wajipange, jo mashabiki wote mkuye juu ile siku itakuwa tu niko tu. Donc tumsapoti sana pia DRAMA-T, na hii show ni show kubwa sana, msikamati ya kawaida. Ni show kubwa sana, tutafanya vitu vizuri sana, watu watafurahi. Wewe.
Gusto MELANIN BOY, karibu sana.
Yes, sir. Bon, asante sana. Ama mwaramutse mwese, nongera mpa ikaze abashitsi baje kudushigikira from Tanzania. You welcome guys. Hama as MELANIN BOY, jewe ndi ready gutanga show nkuko vyama. Twongera dushimira cyane abanditsi n'abamenyeshamakuru n'abantu bose bari inyuma ya runo rubanza kugira ngo ruze rugende neza. Nongera nshimira cyane na team ya DRAMA-T. Ego, nta bintu byinshi mfise novuga, turindire umunsi mwiza, hama tuze dusenge ntihagire ikintu na kimwe kitwononera, yaba imvura, amaklima, urabona, ariko byose bize bigende neza. Murakoze cyane.
Wasanii wa Burundi wanaongea madogo ila kwenye stage ni wakali sana. Alvin Smith, karibu sana.
Merci. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien.
Très bien.
Nibaza yuko si vyinshi cyane vyo kuvuga kuko bo vyinshi bamaze kubivuga. Kimwe cyoco nuko no ikaze abashitsi, welcome. Welcome in Burundi. Hama nibaze yuko abashitsi nibaza kugaya. Kuko twebwe ingene twipanze c'est autre chose. Vous comprenez ce que je veux dire, vous les Burundais. Donc ça va chauffer quoi. Merci beaucoup.
Asante. Tuna DJ wetu anaitwa DJ Adi, naye anaweza akatuambia jinsi maandalizi ya concert ya Saturday atakuwa.
Cha kwanza ningependa kutoa shukrani kwa waandishi wote wa habari waliowasili hapa, waliofika hapa. Ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana n'imigisha bibe hejuru yanyu. Yeah. Mimi palikuwa pamepita kipindi kirefu siji Burundi. Sasa nikatoa shukrani tena zingine kwa PSK Entertainment ambaye amenifikiria akasema, mwanangu njoo nyumbani usaidizane na wasanii wa nyumbani na wa nje wote ili tuandae show, wape show. Sina mengi ya kusema, tunawaambia tu watu waje kwa wingi tarehe 23 hapo ku Source du Nil. Mimi kama ndo DJ nimeshajiandaa vya kutosha ili kuwapa burudani mfurahi. Ya, ningependa tu tuombe watu tu wawasili tu. Ya, asante.
Asante. Kuna msanii chipukizi ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye muziki wa Burundi, anaitwa Zevan, naye anaweza akatuambia jinsi anajiandaa. Karibu.
Icambere, merci beaucoup.
Ico novuga ca mbere, ndanezerewe kuba ndi ngaha, nongera nshimira uwateguye ibi bintu, kuko niwe atumye nshobora kuba nicaye kuri ino ntebe irya mbere. Rero novuga nti DRAMA-T, merci beaucoup, uriko urakora ibintu bikomeye vya hatari kandi natwe tugashikirwa, bisigura ngo Imana ibandanye iguhezagira sana. Ikindi naco novuga, abashitsi twarababonye, karibu kandi n'uwundi munsi ntimwitinye, murahawe ikaze iwacu mu Burundi. Uko twabakiriye ni kurya nyene, ntibizohinduka. Hama natwe tubiteze ko vyinshi ku munsi wa gatandatu, ntimuze mudute hasi, ibintu turiteze yuko bizogenda neza cane. Hama natwe tuzogerageza uko dushoboye dushiremo umucango wacu kugira ngo abafana bazonezerwe. Nico novuga, merci beaucoup.
Murakoze, dushimire abaririmbyi bose bari hano.
Yana unafiki.
Burundi hatuna unafiki.
Aila nahisi ni vyema swali angelijibu brother. Tujibie.
Sisi kwanza Watanzania tunashukuru na tunashukuru kwa nyinyi kwa kutukaribisha, na pia tunamshukuru Mungu kwa kutupa ukarimu ambao na nyie mnao.
Take mic.
Waafrika wote tunapendana, na mimi binafsi DRAMA-T nampenda sana nyimbo zake, na hata ndugu zangu nani ni mashabiki zake, na manake jana tulikuwa tunaangalia nyimbo zake kama ile moja ambayo ana mabiharusi wengi sana. So nimwambie tu kwamba akishafika Tanzania pale ni nyumbani kwake, kwa ukarimu ambao ametufanyia huku, na pia ni kijana mkimya sana, yupo cool. Nilivyokuwa namuona kwa TV na live yupo very cool. Kwa hiyo niwatoe hofu, niwatoe hofu kabisa kwamba akishafika nyumbani Tanzania, kama atakosa hoteli basi atalala nyumbani kwangu. Atafika kwangu, atalala, atakula, na hata kama sipo nitamkabidhi hiyo kazi Dayo na DVOICE, kwa sababu wao ndo umri sawa. Watafikia kwa Dayo. Huyu Mangi bwana Mchaga huyu atampa ndizi, atakuwa hana wasiwasi. Hilo la kwanza, na la pili, hatujakuja hapa kwa ajili ya kushindana. Tumekuja kwa ajili ya kuendeleza upendo, na upendo ambao mimi nimeu experience miaka 20 iliyopita. Nilikuja Burundi hapa, ukiniuliza sehemu ambayo ipo kwenye historia yangu ya muziki ambayo naipenda na naikumbuka ni hapa Burundi. Watu walinipenda, waliniheshimu, na mimi naendeleza hiyo hiyo. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya support, kumsupport DRAMA-T na wasanii wote, na huyu jamaa huyu hapa, huyu mwenye rasta huyu. Nyimbo yako nimesikia kwenye gari, safi sana, salute bwana. Kwa hiyo upendo ndo kila kitu kwetu, na Tanzania tuna upendo na tunahudumisha na tunawapenda Burundi. Msio na wasiwasi, kazi itafanyika vizuri tu. Yeah.
Merci. Nibaza ko ni intango kuri jewe, mugabo si intango ku muziki wacu. Hari abandi bantu bamaze kubikora. And then jewe ico niyumviriye nyamukuru ni gusangira platform n'abandi baririmbyi. If dusharinze iyo platform bituzanira inyungu twese mu kwiteza imbere, mu kumenyekanisha ibikorwa vy'iwacu. Kuri côté y'abanyamahanga nyimba bano bahari nuko bategerezwa kugenda bafise iyo connection yacu. Urumva? So gukorana hamwe bizotuzanira inyungu mu guteza imbere umuziki wacu no mu gukora ibintu bikomeye twamye twifuza kuzokora mu buzima bwacu. I think that's it.
Yes, asante sana. Naitwa Franike kutoka African TV. Swali langu la kwanza ni kwa MR BLUE, ni legend mmoja iko katika wasanii new generation. Kama wote ni new generation, wameanza wanakuona. Unajisikia aje kuwa kati ya wasanii wadogo kama hawa? Wasanii wamekuja wanakuangalia na miaka yone. Unajisikia aje kuwa kati ya DVOICE, ya DRAMA-T, MELANIN BOY, ALVIN Smith na wengine watakuwa kuwa pale wa Mr. Champagne na wengine. Unajisikia aje kwanza? Swali yangu ya pili ni kwa DVOICE na Dayo. Hivi mko katikati ya wasanii wengine Warundi na tena wanatumika na nyimbo nzuri zaidi. Je, tunaweza kuamini kama tutapata nyimbo kati yenu na wengine wasanii hapa Burundi? Kibazo cyane cha gatatu ni ku baririmbyi bacu b'Abarundi. Ni concert igiye guhuza abasanii.
Bariko barakunda, nibaza ko ari irya mbere nzobashoboye kuyiperforminga. Ku munsi w'ejo nzosohora iyindi ndirimbo yiwanje nshasha na video. So nibaza yuko ya beaucoup de surprise.
En tout cas, ça va chauffer, hein. Merci.
Bora kazi.
C'était quoi la question? C'était quoi la question?
Bon, uri umuririmbyi usubiye kandi kuboneka mu yandi ma concert, hama kandi uri kumwe n'abaririmbyi no munsi muri industry bariko babikora neza. Witeguriye gute performance yawe ku munsi wa gatandatu? Hama kandi hari indirimbo Abarundi benshi bakunze ziwawe zitandukanye, hahiye n'izindi zitandukanye, ariko kandi hari indirimbo Abarundi bakunze nshaka kumera nk'abandi, ariko uno munsi ari ku rubuga rwa YouTube. Mbega tuzoyibona kuri uwo munsi wa concert, tuzobona uyiperforminga canke naho nyene tuzonyoterwa twe twihorere?
Ah, merci. Merci pour cette question. Je ndibaza yuko nkuko nari nabivuze kuri jewe abanzi baranzi performance yanje murabizi. Murabizi ko je ata bintu vyoroshe, nta match yoroshe jewe iwanje, sivyo? Hama indirimbo ni nyinshi cyane gose. Je ndibaza yuko nkuko abandi babivuze yuko bafise ama surprise, nanje nari surprise nyinshi cyane mfise kuri uyo munsi. Hama kuvyerekeye iyo ndirimbo nshaka kumera nk'abandi, nkuko wabivuze ngo ntiri ku rubuga rwa YouTube, ça veut dire que ntiri ku rubuga rwa YouTube. Donc wavuze ibintu uzi. Rero biragoye kuyiperforminga itari ku rubuga rwa YouTube, kumengo ntirekuriwe. Hama ikindi naco je ndibaza yuko ibisigaye vyose bizoba ari harya. Murakoze.
Baadhi ya kolabo za wasanii wa Tanzania na wasanii wa Burundi,
Ya. Kwanza
sana sana kuhusu mwenye show Drama.
okay. That is nice. Kwanza niseme mi nimebahatika sana kuonana na Drama wa brother hivi sijakaa nao kama brother hapo Melanin ndo nimeonana naye sasa hivi. Jana tulikuwa pamoja. Jana sikumuona. Brother hapa ndo nilimuona jana, lakini pia hatukubahatika. Tuliachana hotelini, sijui akaenda hoteli yake, sisi tukawa tupo hoteli nyingine. About Drama tuko kwenye gari tumesha arrange, lakini pia nilijaribu kumuomba kama atakuwa na producer amuombe, nikwambia amlete pale tulipofikia hotelini. Sisi kama wasanii ni vyema tukakaa, kila msanii akafanya kazi na favorite wake na kila msanii akafanya kazi na mtu ambaye ataona atamechi nayo. Cause sisi tupo nahisi kama siku 5 hapa tuna stay. Jumatatu ndo tunaondoka. Kwa bado tupo, kwa kuna nafasi ya kufanya kitu. Kama kutakuwa na msanii atakuwa na haraka wa ngoma au haraka wa hiyo nyimbo, ndani ya hizo siku kutakuwa na mpangilio mzuri, pia tunaweza tukashoot video. By the way, mimi nishaanza kuandika nyimbo na Drama. Nikifika tu tukitoka hapa kuna kitu changu naenda kushoot, tukimaliza tunakutana pale tunaanza kurecord. By the way, so nice. Wasanii wengine pia kuna wakina Dayo, wakina MR BLUE hapo brother, kuna brother pale, kuna brother. Sisi sote ni wasanii na sisi wote lengo letu ni tukue kimziki na tuinuane. Kwa hiyo kama yote atakuwa anahisi kuna nafasi ya yeye kushirikiana na mwenzie, mimi nahisi sio tu kwa Warundi, ni hata sisi wenyewe wa Tanzania inavyokuwa kuna sehemu kuna studio na kuna wasanii tofauti tofauti, kinapatikana kitu. Inawezekana akashangaa for the first time nikapata nyimbo na kakaangu Babylon Busy. Mimi sikuwahi kufanya naye nyimbo. Kwa inawezekana leo kupitia Burundi, kupitia show ya DRAMA-T ikatukutanisha mimi na Babylon Busy katika track moja. Inawezekana Melanin akapenda kufanya kazi na Dayo, tukafanya kazi na Dayo. Inawezekana brother akatamani tufanye kazi, tukafanya kazi, na cha muhimu tu kuandaa mkakati mzuri wa promotion ili mradi tukue. Kwa kuhusu swala kazi, sisi mfano actually mimi niko available tayari na nasema tu kwa yoyote ambaye anahisi tunaweza tukafanya kitu tukaua, tunaweza tukaua, lakini pia nimejaribu kuwaomba wenyeji wa huku kama kutakuwa kuna uwezekano wa na maproducer wao, sababu sisi sio wenyeji sana. Tunahisi wengi mfano Babylon Busy nahisi ndo kafika huku, lakini sisi wawili hatukuwahi kufika. Kwa ni vyema labda wangechukua hata vifaa, kwa sababu si pale hoteli tuliofikia ni kubwa sana na kuna sehemu kubwa ambao unaweza ukaweka kambi, labda ukaomba hata maproducer tofauti tofauti, hata watatu hata wawili, kwa sababu kuna hoteli ya kwetu na hoteli ya managers, lakini we are the, yani same, yani sehemu zipo nzuri. Kwa hiyo tunaweza tukaweka vifaa huku, tukaweka vifaa huku, wengine wakawa na rekodi huku, wengine tukawa na rekodi huku, tukaandaa mkakati mzuri na hisi hakuna atakayoshindikana. Kwa hiyo swala la nyimbo, nyimbo zinapatikana. Niwakumbushe tu watu wa Burundi na watu wa Tanzania, nyimbo yangu ninayofanya DRAMA-T ni hit. Yani tushaandika verse ina hit. Yani hata tukitoa sasa hivi ina hit. Na inawezekana nikitibuka nitaposti picha nitaipandisha leo leo ikatoka. Na kwenye show tukaiperform na itaiti. Watu wa Burundi nawategemea sana, tuachane yote ila kazi zipo tutafanya. Nashukuru.
Ona DRAMA-T nilimuona kwenye YouTube, nilikuwa nafuatilia fuatilia nyimbo za Burundi. Nikamuona, nikamfollow, nikamtumia DM, tukaanza kuwasiliana. Nilipenda anachokifanya, nikapenda muziki wake. Lakini kuna DJ Fernandez pia, si mnamfahamu? Fernando ni wa hapa Burundi pia. Napenda muziki wake, kuna wimbo wake naupenda sana. Kwa sikiza kwenye gari nilikuwa na baisa hapa, ngambia bwana, huyu jamaa anajua sana.
Nikamuomba pia mwenyeji wetu kama baadaye anaweza kuja pale hotelini, tukakutana, tukaongea, tukapiga story, tukafanya na kazi zingine. Lakini pia kwa mara ya kwanza kumuona Mr. Champagne hapa, wanamuona sana TikTok na kwenye mitandao mingine ya kijamii. Mimi ni shabiki yake, napenda pia muziki wake. Nadhani kwa pamoja tunaweza tukajumuika leo ama kesho, kwa sababu tuna siku 5 tukafanya nyimbo, au sio? Na muda pia hata kuenda location kushoot upo. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja na ndugu zetu na watu wote. So kama kuna mtu atatazama interview hii mapema, tutakutana tu hotelini pale, atawasiliana na watu ambao wenyeji wametuleta pale, tutakutana kwa ajili ya kushirikiana kwenye kitu kimoja ama kingine. Sio tu music, pia kama kuna wapiga picha, kama kuna watu madirector, kuna tofauti tofauti ambao wapo kwenye music wanaweza kukaribia pale, tukawa tunabadilishana mawazo na vitu kama hivyo.
Swali lako ulikuwa unasema
Unajisikiaje kama legend iko katikati ya new generation, walikuwa wanafanya vizuri, DVOICE, DRAMA-T, ALVIN, MELANIN BOY. Unajisikiaje kama legend lakini anabakia anakuja hataki kutoka?
hataki kutoka. Kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo ameniwezesha kuwa hai na ameniwezesha, kwa sababu nikisema ni nguvu zangu nitakuwa nadanganya. Mungu ameniwezesha kuwepo hai. Ukiwepo hai kwanza ndo unaendelea na kazi nyingine. Iko cha kwanza. Cha pili, kupenda kazi yangu, naipenda kitu ambacho nafanya, hata bure naweza nikafanya bila hata kupewa fedha yoyote. Kwa hiyo iko cha pili, ila cha tatu zaidi nasikia furaha sana nikiendelea kukua, kwa sababu kama nilivyokuambia nimekuja hapa nikiwa na miaka 15. Yani almost 16 years old ndo nimefika hapa. Kwa hiyo kwa sasa ni miaka 20 nimekuwa nikiona wasanii wengi wengi. Nimekuja hapa kipindi cha kina Lolilo, sawa, sijui yuko wapi huyu mtu, popote alipo, shout out wakina big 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 nani, Big Fizzo, lakini leo nakutana na wengine DRAMA-T. Kwa hiyo muziki wa Burundi unakuwa unazaa watu, na mimi nipo tu na watizama, naendelea na kazi zangu. Kwa hiyo hii ni baraka kubwa kwangu na nashukuru sana Mungu. Pia nawashukuru watu wa Burundi kwa kuweza kujua kazi zangu na kunipa nafasi nyingine ya kuja hapa. Nisiwe mwongeaji sana leo kwa sababu tutaongea mengi stejini. Kwa hiyo naomba niseme tu merci beaucoup. Merci beaucoup.
Bon, tunaenda kuuliza maswali mawili tu ya mwisho. Starboy, Kelos na Drizzy, swali moja moja alafu tumalizie. Karibu.
Yes, I'm the Chief from Star TV. Kumbure kugira abantu ntibirinde ibintu. Kuno kibazo nacerekeza kuri DRAMA-T. Turiko turabona aba artiste b'Abarundi bari hano, ariko hari aba artiste b'Abarundi babuze hano muri ino entertainment. Cyaba ikibazo cahe kubera iki badashobora gushika hano mu Burundi?
Nibaza ko kutaboneka kwabo, nibaza ko si empêchement nini cane ku ruhande rwa organisation canke koba ko hari ukudahuza. Ni igikorwa kidashobora kujamwo abantu bose. Ngira urabona ino meza ni ndende cane, so tuvuze abantu bose bari kuri affiche bicareko, nibaza ko batoronka ahantu bakwigwa. So twaravye abashobora kuba bari available n'abashobora gutanga ubuhamya ku vyo tuzokora samedi, and then ni nabo bashoboye kuboneka. So nibaza ko gikuru nuko twe duhari n'abandi bazoba bahari samedi, twabaserukiye, yeah.
Kelos.
Mimi sijui, lazima nisikie mixing. Hata mimi nikifanya hivyo na brother lazima nimuoneshe cover ni. Sisi wenyewe tupo ndani ya lebo, lakini sifanyi kitu paka msanii mwenzako akiridhie, kwa sababu brother na brand yake, mimi na brand yangu, ana brand yake. Siwezi kumchafulia brand yake eti kwenye picha mimi nikajiweka vizuri akatokea vibaya. Au kwenye picha mimi nikatokea vizuri, Mr Champagne akatokea vibaya. Kwa lazima tukubaliane. Sasa wasanii wengi tunashindwanaga unavyotaka kufanya vitu katika nafasi yako wewe bila kuangalia nafasi ya mwenzio. Lazima ufanye kitu ambacho kitakufavor, yani mimi kitanipeleka, kitanipa thamani kwa thamani yangu, lakini pia brother kitampa thamani kwa thamani yake brother pia. Kwa hiyo tunaambia tu wasanii sio wao, hata sisi tunavyotaka kushirikiana na wao lazima tuangalie nafasi zao na tutafanya vitu ambavyo vipo ndani ya nafasi zao. Kwa hiyo muziki ni biashara na muziki sasa hivi umekuwa ni vita. Muziki umekuwa ni vita, ni lazima uangalie Nitapenya wapi, nitashambulia wapi, wapi nitapiga kwenye mshono. Yani lazima uangalie tutashambulia vipi, tukae chini tuangalie tukifanya hiki kitakuza zaidi. Kwa hiyo hiyo na mimi itasaidia sisi, sio tu sisi, hata pia wasanii wenyewe kwa wenyewe. Actually ni my brother, kwa lazima tuangalie tunafanyaje sasa hivi. Natafuta soko la wapi? Natafuta soko la Tanzania, tunafanyaje? Namtafuta DVOICE yupo Tanzania, ni msanii mchanga ambaye anafanya vizuri, fanya naye. Kama kuna uwezekano wa kufanya kazi na mtu ambaye unaamini atakusogeza mahala, lazima ufanye, kutokana hiyo ni biashara. Kuna kufanya kazi kitalent, alafu kuna kufanya mziki ni biashara. Inafika stage sasa talent inabidi ikae pembeni, itumike biashara. Ndio maana unaona sasa hivi wasanii wa Tanzania tumeweka talent pembeni, tushaonesha uwezo. Hamna msanii ambaye hajui kama Mbosso, Diamond, sijui Alikiba, Harmonize ni wasanii ambao wanaimba vizuri, wanaandika vizuri, hakuna ambaye hajui. Sasa imefika stage inabidi talent ikae pembeni, ufanye biashara, biashara yako ifike mahala fulani. Nataka kwenda international. Huwezi kwenda international kwa kuimba nyimbo za kibongo. Unajua? Nataka kuimba international, hapo nataka manyimbo ya Kiingereza, ndio utasikia Masengo Again, Makoma Sava, zile ni miziki ya biashara, lakini uwezo wao unaruhusu kufanya zaidi ya vile. Kwa hiyo sisi tupo katika kufanya biashara. Tunafanya biashara, lazima hakikisha biashara mimi itanipa faida na wewe pia ikupe faida. Kwa hiyo sisi tupo tayari kufanya kazi na msanii yoyote kama taasisi ya Wasafi, lakini endapo utakuwa na mipangilio yako sahihi ya kufanya. Mimi nimefanya nyimbo na Dayo, na nyimbo naye Dayo. Sasa hivi nakaribia hata mwezi sijui wa tatu. Hatujaitoa kwa nini? Sio mihemko tu kwamba tuitoe na nyimbo na Dayo, no. Tumekaa chini tushashoot challenge ya hivi, tutatengeneza cover hivi, nyimbo ata mix nani, bass ataongezea nani, tunajadili. Tunatumia na vitu cover, tutapiga hivi, itakuwa hivi na hivi. That is the meaning of collaboration. Kwa hiyo unavyotaka tufanye kazi katika namna ya matakwa yako wewe unavyofanya, na mimi nitakuletea sasa matakwa yangu. Kwa matakwa yangu ndio unapokuta kila msanii kakimbiana na mwenzake, kamtoa mtu verse kama kumaliza mwenyewe. Mimi naamini hata wasanii, mfano Babylon Busy, Babylon Busy sisi ni msanii mkubwa sana. Nilikuwa namwambia jana Dayo kwenye gari na nishamwambia tupo Wasafi Festival Mtwara, nikamwambia tunakaa tu nawe kwa sababu ndo brother, lakini Babylon Busy ni msanii mkubwa kivyovyote, yani East Africa and Africa huwezi kumwacha. Ukizungumzia ma legend wa Tanzania huwezi kumwacha Babylon Busy, ni msanii mkubwa mno. Kwa kupata nafasi ya mimi kwenda kufanya kazi na Babylon Busy, ka maintain nafasi yake paka hapo alipofikia. Sababu kuzungumza miaka 20 ambayo yeye katoka, alikuwa anamwambia miaka 20 ambayo kaja huku, mimi ndo nanyonya ujue, yeye ndo anakuja Burundi. Mimi nanyonya. Sijui hata nyimbo yoyote na miaka sijui miwili. Mpaka leo nipo naye, na maana ka maintain status yake. Sasa huwezi kuvunja status ya mtu ambaye kaitengeza toka miaka 10, 20, 25 nyuma kwa nyimbo yako wewe moja. Lazima uheshimu career ya mtu. Kwa hiyo hiyo na mimi nitakuwa nimelifafanua kwa upana sana, japokuwa natamani tushirikiane ili mradi sehemu tofauti tofauti. Mimi naamini nikifanya nyimbo na brother hapa na brother itatusaidia. Mimi Burundi nitapata mafansi, itamsaidia Tanzania atapata mafansi, lakini pia tusiache kufanya collaboration za ndani kwa ndani, sisi wenyewe kwa wenyewe. Natamani kuona collaboration ya DramaT na brother kama iko, nashukuru brother na brother hapa tufanye. Panapokuwa kuna ulazima wa kufanya, fanya. It depend ni nani una beef naye, una beef naye. Dakika za mwisho ni biashara. Tukuze muziki wetu. Nashukuru sana.
Asante. Tuweze kuwashukuru wasanii wote waliweza.